Mimi naitwa Steven Maganga, ni afisa usalama mwandamizi. Tupo kwenye zoezi la ukaguzi wa wateja ambao wanahujumu miundombinu ya shirika. Kwa hiyo hapa Magomeni, mtaa wa Mburahati, kwenye zoezi letu la ukaguzi tumeweza kumbaini huyu mteja ambaye kimsingi amechezea miundombinu. Mita ile kaifungua, ameweka kitu ambacho kitaalamu anakiita resistor. Resistor maana yake ni kifaa ambacho kinatengenezwa tu kwa ajili ya kuzuia mzunguko mzuri, mzunguko wa kawaida wa mita. Kwa maana yani tafsiri yake ni kwamba mteja inampa nafuu, badala ya kutumia umeme labda wa shilingi 10,000 atatumia wa shilingi 1,000, lakini yani, atalipia shilingi 1,000 lakini atakuwa ametumia wa shilingi 10,000. Kwa hii ina impact kwenye mapato ya shirika. Kwa shirika limekuwa tukipata watu kama hawa wengi, maana yake badala ya kupata milioni 1 kwa mfano, unaweza ukajikuta kwenye mauzo una shilingi 100,000. Kwa hiyo hichi kitendo hiki kinaangukia kwenye makosa ya uhujumu uchumi, kwa sababu kwanza ameharibu miundombinu kwa kufungua mita akaingiza kitu ndani. Kwa maana hiyo hii mita yetu sasa hata kama haifai tena kwa matumizi, ni lazima tuweke, unaweza kuona. Kwa hiyo haya ni makosa ya uhujumu uchumi ambayo adhabu yake ni hadi miaka 20. Kwa hiyo it's very serious offense, na kiukweli tuko kama shirika tunachukulia, we take it very serious, na kila ambaye tunamkuta kwenye hili lazima akutane na mkono wa sheria. Tuko hapa na ndio maana tuko na jeshi la polisi na vyombo vingine, tunaendelea Dar es Salaam nzima kwa siku zote. Kwa hiyo mimi nitoe rai kwa Watanzania kwamba TANESCO ni shirika la umma, hii miundombinu ni ya Watanzania. Sisi wachache tumeaminiwa tu kwa ajili ya kuendelea kuliangalia. Kwa hiyo tunapoiba, tunapohujumu, tunapoharibu, manake tunajiharibia mali zetu wenyewe. Kwa hiyo na sheria inataka kila Mtanzania awe mlinzi wa mali za serikali. Hii pia ni mali ya serikali. Kwa hiyo kwa kuwa kuna adhabu kali, mimi niombe tusijiingize kwenye hili. Utalipa umeme ulioutumia, lakini pia utakutana na kifungo cha miaka isiyopungua 20. Kwa hiyo tunaendelea, tuko Dar es Salaam, tunaendelea mikoa yote, wilaya zote za Dar es Salaam. Tutawafikia mteja tutakagua mteja mmoja baada ya mwingine, na yeyote ambaye ataonekana amefanya lolote, whether umehamisha mita au umefanya uhujumu uchumi kama ambavyo huyu mteja amefanya hapa, basi ajue mkono wa sheria hautamwacha salama.
Naitwa Emmanuel Kiara, ni mfanyakazi wa shirika la TANESCO Tanzania, niko zono kanda, kwa maana kwamba tuko kwenye zoezi la ukaguzi wa mita na miundombinu ya umeme. Kwa hapa tulipo tuko kuna tatizo ambalo tumebaini, ambalo tumekagua mita, tumekuta kuna mita hapa imechezewa, kwa maana huyu mteja alifunga resistor ambayo inaonekana kwamba hii resistor kazi yake kuresist umeme, kwa maana kwamba umeme unaopita hapa mita ioni. Kwa hiyo kama mita ioni, ina maana kwamba kuna upotevu ambao shirika linapata hasara kwa 100%. Kwa hiyo tuko kwa ajili ya kuzuia upotevu na pia wateja kama hawa waende ofisini wakalipe hizi gharama zote ambazo shirika linapata, ambayo ni losses. Ni wizi wa umeme, kwa sababu kufunga resistor ina maana una resist umeme ule mita kutokuona ule umeme. Kwa hiyo ni wizi moja kwa moja. Kwa hiyo umeme unaopita kwenye mita anatumia bure, ambayo ndio losses ambayo tunapata TANESCO. Kwa hiyo lazima tupambane kuzuia ili tuweze kupata maendeleo. System zetu za shirika tunaona online. Kwa hiyo lazima wata cross check, wahasibu watajua kwamba ni kipindi gani huu umeme umepotea.
Kwa majina naitwa Damas Kimaro, ni fundi wa upande wa udhibiti mapato kanda ya Dar es Salaam na Pwani. Tunaendelea eneo la Dar es Salaam na ukaguzi wa mita zetu na miundombinu yetu yote ya umeme, na leo tuko kwenye eneo la Tandale, Tandale sokoni. Tunaendelea na ukaguzi wetu katika ile eneo. Kama mnavyoona tupo hapa kwenye ile eneo leo. Tumegundua kwenye hii baa hapa kuna mita mojawapo katika mita wanazotumia Imehamishwa kutoka eneo moja kwenda jingine. Hii mita iliyokuwepo hapa imehamishwa kutoka eneo la Manzese kwa mfuga mbwa na imeletwa hapa Tandale sokoni. Kitendo hicho ni kosa kisheria na ni kosa kulingana na taratibu za umeme na za Shirika la Umeme Tanzania TANESCO. Kwanza kabisa inaathiri mapato kama ya shirika pamoja na ya nchi, kwa maana kwamba hii mita imefungwa hapa bila kufuata taratibu. Kwa hiyo imetukosesha mapato ya service line, lakini pia hata wateja wanaofanya vitendo hivi wanajihatarishia usalama wao, kwa sababu vitendo hivi vinafanywa na watu ambao sio wataalamu na wala sio mafundi ambao wameidhinishwa kufanya kazi hizi. Kwa hiyo kwao ni hatari na inaweza ikaletea madhara makubwa. Sasa sisi tunaendelea kutoa wito kwa watumiaji wote wa umeme Tanzania na Dar es Salaam yote kwa ujumla, wafuate sheria na taratibu zilizowekwa na Shirika la Umeme Tanzania TANESCO. Wanapotaka kuunganisha umeme wafike kwenye ofisi za shirika, ziko maeneo mbalimbali, wafuate zile taratibu zilizopo ikiwemo kuchukua fomu na kufanya malipo yote yanayohitajika ili wawekewe umeme kwa utaratibu. Pia itawapunguzia hali ya kutokuwa na usalama katika maeneo yao wanayotumia umeme. Cha kwanza tukachofanya, atapelekwa kwanza kwenye mbele ya vyombo vya sheria. Pia tutampigia hesabu ya gharama ambayo itakiwa alipie hapa kuweka umeme pamoja na faini, lakini pia atawajibika kuweka sasa kufuata taratibu ili afungiwe mita iliyo sahihi kwa utaratibu ambao unatakiwa ufuatwe.
Rema Kio ni upande wa mwenye nyumba kuja kuleta malalamiko kwa issue ya umeme iliyotokea hapa, na hiyo issue ambayo ni ya kuongea tu, kwa sababu sisi tunafanya biashara na hata zile limetokeza sio kwa makusudi, ni kwa bahati mbaya tu, lakini taratibu zilikuwa tushatufikisha na mtu ambaye tushaongea naye pia atatusaidia, lakini muda uzidi kwenda swala halijatokeza. Kwa hiyo kwa issue ya umeme upande wa jikoni masuala tukaa chini, kwa sababu mtu kutokujua, kutokuhamisha kutoka location upande mmoja kwa upande mwingine ndo hatujui. Ingekuwa tunalifahamu kitu kama hicho au ingekuwa na uelewa tusingekifanya. Lakini laiti tulikuwa tunakifahamu, tungefuata taratibu zinazostahili kufanya. Kwa kumbe mita inaposoma sehemu tofauti na sehemu ambayo ilikuwepo ni kinyume na sheria, tulikuwa tufahamu. Hilo kitu cha kwanza kujifunza, unapojifanya kosa unapojifunza. Cha pili kuhusu issue ambayo ya TANESCO ambapo huu umeme unanunua kwa tangu mwezi wa kwanza msamaha mwisho kununuliwa. Sawa, kweli hili swala lipo na nimejaribu kumpigia bosi mhusika hapa, nimeongea naye, nimemwelewesha, akasema hili swala ni kweli lipo, lakini kuna mtu ambaye hajaribu kuwasiliana naye akamuelekeza hilo swala. Sasa sijajua kutokana na utendaji wake wa kazi huyo mtu alikuwa anaongea naye, sijui alishindwa na kitu gani, lakini ile taarifa kwa zilishafika na alimueleza mtu ambaye alikuwa tayari kumsaidia. Kwa hiyo mpaka ja kutokezea swala kama ile hapa, sasa kuna mawili sasa tujajua kilichotokea ni kitu gani. Lakini ni swala la kukaa chini kuongea. Swala la kosti sisi tupo tayari kulipa kwa sababu ni sehemu ya biashara. Wapo wanahitaji hata kwa walale, wanahitaji wapate vinywaji vya baridi. Sasa kwa hiyo unapokata umeme kwa mfanyabiashara ni kitu kama hasara fulani. Kwa hiyo tunachoomba, siko tayari kushirikiana na TANESCO kwa njia yoyote ile ambayo ni nzuri. Swala tulimalize, tukae mezani, masuala fanye yaishe, kwa sababu upande wa kutokununua umeme swala kiufundi, si ndio? Lakini upande wa kuhamisha mita ile ni swala kimakosa tu kwa tuelewe. Kwa hiyo jamani, tunaomba tutaka na TANESCO tuangalie cha kufanya, tuseme maisha yaendelee.